Zetu wa Moshi wameenda sana, si kwa sababu ya kuchinja na kula tu, pamoja na ibada. Asili yake kubwa ilikuwa ni ibada ya Mungu jua. Bwana apewe sifa. Tukisoma Biblia zetu, Biblia inasema mwezi wa sita, mwezi wa ngapi? Malaika Gabrieli alienda wapi? Kwa Mariamu, si ndio? Kwa Mariamu. Sasa nilikufundisha juzi nikasema kulikuwa kuna kalenda ya Kiebrania. Ebrania ndiyo kalenda iliyotumika kipindi Yesu anazaliwa. Kipindi Yesu anafanya nini? Anazaliwa. Na kalenda hii ya Kiebrania ilianza kipindi wana wa Israeli wanatoka wapi? Misri. Wakaambiwa hii itakuwa ndio siku ya ngapi ya nini ya mwezi ya mwaka nini kwenu. Bwana apewe sifa. Inaanza mwezi wa tatu mpaka mwezi wa ngapi? Wa nne. Hapa tunapata mwezi wao ni wa kwanza. Ukisoma Biblia, mwezi wa tatu katikati mpaka mwezi wa nne katikati tunapata mwezi wa kwanza, unaitwa mwezi Abibu, Abibu au mwezi wa Nisan. Bwana apewe sifa. Kwa hiyo ukihesabu tu katika hesabu za kawaida, mwezi wa tatu mpaka mwezi wa nne katikati, huo ni Januari kwao, ilikuwa ni kama Januari kwao. Bwana apewe sifa. Kwa hiyo hiyo ndio kalenda ya nini ya Kiebrania, ilianza mwezi wa tatu mpaka mwezi wa nne katikati. Wao kwao ni mwezi wa kwanza, ambao sisi kwetu ni mwezi wa ngapi? Wa tatu. Sawa. Sasa kama kwetu ni mwezi wa tatu, piga mwezi wa sita, mwezi wa sita wa kalenda ambayo malaika alienda ilikuwa ni kalenda ya Kiebrania. Kwa hiyo ukipiga katika kalenda ya Kiebrania utakuta mwezi wa kwetu sisi wa kwanza kwao ni 3:30 mpaka 4:30. Mwezi kwetu wa pili kwao ni 4:30 mpaka ngapi? 5:30. 5:30 mpaka 6:30. 6:30 mpaka 7:30. 7:30 mpaka 8:30. Unaanza kuhesabu 1, 2, 3, 4, 5. 8:30 mpaka 9 na nini? Ndio mwezi ambao malaika alifika kwa nani? Mariamu. Mwezi wa 8:30 mpaka 9 na sasa piga hesabu. Sawa, piga hesabu mwezi wa 12 mtoto kazaliwa. Na ukisoma Biblia inasema siku zilipotimia za Mariamu za kujifungua, akiwa na maana kwamba mwanadamu ni miezi mingapi? 9. Ndio maana anasema siku zilipotimia. Ina maana Yesu alizaliwa katika siku zilipotimia. Bwana apewe sifa. Kwa sababu Yesu alikuwa 100% mwana damu, 100% nani? Mungu. Kwa hiyo katika wanadamu alichukua 100%, hakukuwa na shortcut. Kwa hiyo ukipiga hesabu zile za miezi tu ya kawaida kuanzia mwezi ya Abibu au Nisan mpaka kufika kuzaliwa Yesu. Kwa hiyo ina maana mimba kama ni kutungwa mimba ilitungwa mwezi wa ngapi? No. Mwezi wa ngapi? 8 kwenda 9. 8:30 kwenda wapi? 9. Ndio malaika anaenda kwa nani? Kwa Mariamu. Kwa hiyo huu ulikuwa ndio mwezi wa 8 mpaka 9 kwa kalenda ya kwetu ya Gregory. Kwamba 8 mpaka 9 malaika anaenda kwa nani? Ambao katika wana wa Israeli wao ni mwezi wa ngapi? Wa 6 ilikuwa. Sasa 8 mpaka 9 jumlisha hapo miezi 9 mbele ndio Yesu kuzaliwa. Miezi ngapi? 9 mbele. Kwa hiyo inakuja inadondokea kati ya mwezi wa 4 au mwezi wa 5 hapa. Wa 4. Sawa sana. Kwa hiyo inadondokea mwezi wa ngapi? Wa 4. Kwa hiyo baada ya kudondokea mwezi wa 4, chuo cha Alexandria Misri ndio chuo cha kwanza cha kitheolojia. Nisikize kwa makini. Katika karne ya pili Walifanya utafiti wa tarehe ya kuzaliwa Yesu, wakaipata kati ya Mei na Aprili. Sawa? Wakapata kati ya Mei na Aprili kwa kutafiti. Baada ya kupata katikati ya Mei na Aprili, alikuwepo mwandishi mashuhuri sana tena mwanatheolojia, alikuwa anaitwa Clement. Yeye akapingana na wazo lake, likapingana nao, akasema haiwezekani, sio kweli. Kwa hiyo wale waliokuwa wamepatia wa mwanzo wakaacha kusimamia msimamo wao. Bwana apewe sifa. Wakawa wakarudi Wakristo wa kwanza, wakawa wanasherehekea sikukuu ya Epifania, eh? Mwezi tarehe 6 Januari. Epifania ilikuwa ni sikukuu yake tarehe 6 Januari. Basi baada ya kufuatia 6 Januari wakaunganisha, wakasema basi na Krismas kuzaliwa Yesu kuwe hapa. Kwa mwanzoni wakawa wanasherehekea tarehe 6 wapi? Januari. Bwana apewe sifa. Karne ya ngapi hiyo? Ya pili. Mwaka wa mia ngapi? 200. Ndipo watu wakaanza hapo sasa kutafuta jinsi ya kumbukumbu ya kuzaliwa kwa Yesu. Sasa kulikuwa kuna mungu wa Uajemi alikuwa anaitwa Mungu Jua, ambaye tarehe yake ilikuwa ni tarehe 25. Sawa, 25 nini? Desemba, alikuwa anasherehekea sikukuu yake. Huyu ni Mungu Jua. Miaka au kalenda, kulikuwa kuna kalenda mbili. Kulikuwa kuna kalenda ya Kaisari na kalenda ya Gregori. Hizi kalenda, kuna kalenda ilikuwa na siku 30 kwa mwezi, ilikuwa haina 29 na wala 28. Kwa hiyo kulikuwa kuna kalenda ambayo ilikuwa na mwaka mrefu, alafu inakuwa na nyingine siku zinapungua 365, zingine zinaenda 354. Kwa hiyo ikawa katika mzunguko huo, siku ya hawa jamaa walikuwa wanasherehekea hii sikukuu ya nani? Ya huyu Yesu, ikadondokea siku sasa na nani? Mungu Jua. Ilipodondokea hapo katika mwaka wa 300, yakaanza tena mabadiliko mapya. Yakaanza mabadiliko mapya ya kuanza sasa kuto kuihamisha hamisha siku, kwamba sasa siku ya Desemba 25 isihamehame, ibaki hapo hapo. Sasa itabakija hapo hapo. Bwana apewe sifa. Itabakija hapo hapo. Ilihitaji viongozi wa dola inayotawala waisemee. Ilihitaji watu ambao wana nguvu kuisemea. Bwana Yesu apewe sifa. Nakupa hii ni historia, ziko nyingi sana historia, kwa sababu Biblia haina kitu kama hicho. Kwa nakupa kitu ambacho ni historia. Sasa basi, waumini wa dini jua walikuwa wanaamini hiyo Desemba kuanzia 21, 22 Septemba 21, 22 zilikuwa ndio siku zao mwanzoni. Wakahama wakajua kutokana na jua lilivyokuwa linatembea, wakafika jua tarehe 25. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana apewe sifa. Kwa hiyo walikuwa wanafanya sherehe zao kutokana na mwandamo wa mwezi au jua. Jua lilikuwa linatoa mwanga kaskazini. Unajua kuna nchi ambazo sasa hivi wao wana kipindi ambacho ni cha nini, hakina jua kabisa. Nchi za Scandinavia, nchi ya kaskazini au nchi ya kusini, jua halionekani. Kwa kipindi likionekana jua, wanasema jua lisiloshindikana, kwa ni sherehe. Bwana apewe sifa. Ni kama vile tunavyoona mwandamo wa mwezi, sikukuu za mwandamo wa mwezi ambazo ukisoma katika Wakolosai sura ya 2 mstari wa 16 utaziona pale. Sikukuu za nini? Za miandamo ya mwezi. Kwa vitu kama hivi vilikuwepo. Sasa basi, Baada ya Kaisari wa kwanza wa Kirumi, sawa, Kaisari wa kwanza wa Kirumi ambaye alizaliwa Syria mwaka 218. Huyu ndiye aliyeanzisha kamili na kuzipa kipaumbele sikukuu za kuzaliwa jua. Nakumbuka kipindi hicho, sawa, kipindi hicho dola inayotawala ni ya Rumi, na Rumi ilikuwa na ugomvi na Wakristo na Waebrania. Bwana apewe sifa. Kwa hiyo walitafuta Mungu wao wa kuabudu. Kwa hapa ikawa ni kabisa rasmi, imerasimishwa kabisa kwamba siku ya jua ni siku ya kuabudiwa. Sikukuu ya jua ikawa sikukuu rasmi. Bwana asifiwe sana. Alikuwa anaitwa Kaisari Aurelius. Yeye ndo alithibitisha hilo kabisa na kulisimamia na kupiga muhuri mwaka wa 273. Kwa hiyo ikawa sasa sikukuu ya jua ni sikukuu kabisa ya ulimwengu mzima, si ya Rumi tu. Popote ambapo lipo dola la Rumi ilikuwa inaruhusiwa kufanya sikukuu. Bwana apewe sifa. Ilipofika mwaka 308, Kaisari mwingine Licinius ambaye alikuwa alitawala mwaka 308 mpaka 324, naye akaihamisha tena sikukuu hiyo, akaitoa tarehe 25 akapeleka tarehe 19 Disemba. Nataka uone jinsi Krismasi ilivyokuwa na mikanganyiko, ilivyokuwa na nini? Mikanganyiko, kwa sababu haina benzi, haina msingi kwenye Biblia. Naye akarudisha hapo mwaka 300, akarudisha tena tarehe 19. Wakati amerudisha tarehe 19, yeye akaja, yeye utawala wake uliisha mwaka 324. Ikarudishwa tena tarehe 25 mara nyingine tena. Bwana apewe sifa. Sasa iliporudishwa tarehe 25, wakaja na vigezo vya kusimamia sasa katika Biblia ili kuchota watu ambao walikuwa ni Wakristo. Vigezo walivyotumia, naomba sasa fungue Biblia yako. Fungua Biblia yako. Naomba nifungulie kitabu cha Luka sura ya kwanza mstari wa 78. Luka 1:78, tulipata nisomee. Mwingine Ufunuo 21:23.
Nitasoma Luka 1, Luka sura ya kwanza mstari wa 78 unasema, kwa njia ya rehema za Mungu wetu ambazo kwa hizo mwangaza utokao juu umetufikia.
Sasa neno mwangaza utokao juu. Juu. Hapa ikatafsiriwa vibaya. Bwana apewe sifa. Ikatafsiriwa ikinamaanisha kwamba wao wakachukua mwangaza kwamba ni nini? Jua. Bwana apewe sifa. Mwangaza ni nini? Kwa wakatafsiri kwamba kumbe hata Biblia imesema nini? Jua. Ufunuo, napata Ufunuo 21:23. Na mmoja nisomee Malaki 4:2.
21:23 Ufunuo inasema, na mji ule hauhitaji jua wala mwezi kuangaza, kwa maana utukufu wa Mungu huutia nuru, na taa yake ni Mwana Kondoo.
Asante. Sasa wakasema mji ule hauhitaji jua wala mwezi, ila nini? Hahitaji wala mwangaza, ila nini? Nuru yake nani? Yesu. Ndio itafanya nini? Itimizwe kwamba anaona kumbe Yesu ndio jua kweli. Kwa hiyo ikifika katika nchi mpya, hili jua tunaloliona hapo litaondoka, atabaki nani? Yesu. Kwa hiyo bado ukawa unaendelea kutafuta ushahidi wa uongo wa kuthibitisha sikukuu ya nini?
Jua, kwamba jua ni nani? Ni Yesu. Tusome Malaki 4:2.
Tutasoma Malaki sura ya 4 mstari wa 2 unasema, lakini kwenu ninyi mnaoliacha jina langu, jua la haki litawazukia, lenye kuponya katika lenye kuponya.
Rudia, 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 rudia.
Narudia.
Eh?
Lakini kwenu ninyi mnaolicha jina langu,
Mnaolicha jina
jua la haki litawazukia, lenye kuponya katika mbawa zake, nanyi mtatoka nje na kucheza cheza kama ndama wa mizizini.
jua la haki litawazukia, Waliposikia jua la haki, sawa sawa. Tatizo lililokuwa linatumika ni kutafsiri. Kweli hakuna tatizo, lakini matumizi mengine ulitafsiri kabisa, unajua Yesu sawa ni mwanga sawa, lakini matumizi ni hayo. Biblia inaposema jua la haki haizungumzii jua hili. Bwana apewe sifa. Anaposema mwangaza hazungumzii mwangaza huo kwamba jua litawazukia litawapa, halizungumzii hivyo, kina maana nyingine. Hapa ni mambo ya rohoni yanazungumzwa. Wao wakachukua wakayabandika kwenye jua moja kwa moja kwamba pale ndio nani? Yesu. Bwana apewe sifa. Bwana apewe sifa.
Amen.
Kwa hiyo wakarudi tena kusimika hiyo tarehe 25 Desemba kwa sababu ya Mungu jua. Kwa hiyo Wakristo wengi wakawa wanasherehekea tarehe 25 Desemba, Wakristo wa Katoliki. Wakristo wa nini? Nimetenganisha hapo, nimekuambia Wakristo wa nini?
Katoliki.
Wakatoliki. Sasa kwa nini nasema Wakristo wa Katoliki? Wakatoliki hawaingii kwenye vigezo vya Ukristo. Sawa? Tunaposema Wakristo,
Wakristo.
Mkristo ni mtu gani? Mtu mmoja nisaidie. Eh? Mkristo ni mtu gani? Mkristo ni mtu ambaye, kwanza tuangalie neno Kristo lilitokea wapi? Jina la Ukristo waliwaita wapagani wanafunzi. Wanafunzi waliitwa na watu gani? Wapagani. Wakalitoa jina la nini? La Kristo. Wapagani waliita nini? Wanafunzi wa Kristo. Kwa nini? Kwa sababu hawa wanafunzi hawakufanya yale ambayo watu walikuwa wanafanya nini? Iko katika Matendo ya Mitume sura ngapi? Asante sana. Matendo ya Mitume sura ngapi? Eh? Tumesoma kitabu cha Matendo ya Mitume mwanzo mpaka mwisho. Sura ngapi? Sura ngapi tumesoma? Ah, sitakwambia. Kasome kitabu cha Matendo ya Mitume. Matendo Mitume.
Mitume.
Utaona sehemu wanafunzi waliitwa Wakristo hapo wapi? Antiokia. Wapi?
Antiokia.
Sikwambii ni wapi. Sasa nao utafuta. Rose, umeona? Eh? Sema Rose. Umepata? Unajua? Kumbe kile kitabu tukisoma. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kumbe kitabu tukisoma tumakini. Eh? Tulikuwa tunaandika kabisa, mimi tunafanya nini? Tunachambua sura tulisoma. Mchungaji, bado tuna kazi sana. Kwa hiyo Wakristo asili yake ni watu walioitwa kutokana na kutokaa katika vitu vya ovyo, wakaitwa Wakristo hapo Antiokia. Kwa hiyo Mkristo anaitwa aliyeokoka, aliyeokoka, aliye nini? Aliye nini?
Okoka.
Na kujitenga, na kujitenga na nini? Na dhambi au uovu. Huyo ni Mkristo. Kwa hiyo tunaposema Wa Katoliki tunawapa jina wa Katoliki kutofautisha, sawa? Wakristo wa Sabato wanajiita nao hivyo, lakini kuna Wakristo wa Pentekoste, ni vitu viwili tofauti. Bwana apewe sifa. Kuna Ukristo wa dini na kuna Ukristo wa mtu aliyezaliwa na Mungu, aliyezaliwa na Yesu Kristo mara pili. Ni vitu viwili tofauti. Sasa hao Makristo ya Kikatoliki wakaanza kuabudu au kuanza kufanya kusherehekea sherehe ya Krismas hii Desemba tarehe 25. Sasa kwa sababu hawa Roman Catholic walikuwa wameenea ulimwengu mzima, eh? Ulimwengu mzima. Kwa hiyo sikukuu ikaenea ulimwengu mzima kama walivyoenea ulimwengu mzima. Bwana apewe sifa. Ikaenea ulimwengu mzima kama wao walivyoenea ulimwengu mzima. Kwa kila kwenye dola ya Kirumi walikuwa na lazima washike sikukuu ya nini? Krismas. Kwa sababu wao ndio walioeneza hii sikukuu katika masuala ya kiibada, kuitoa katika Mungu jua, kuileta katika Mungu, kuipa jina kwamba ni sikukuu ya kuzaliwa Yesu. Lakini ukipiga hesabu, Yesu mimba yake ilitungwa mwezi wa 8, sawa, mpaka mwezi wa ngapi? Wa 9, hapa katikati ndio mimba ya Yesu ilitungwa. Na Yesu hakuzaliwa Desemba kwa mujibu wa kalenda ya Kiebrania. Bwana Yesu apewe sifa. Sio Desemba. Ukija kwa kalenda ya Kiebrania ni mwezi wa 3, katikati ya mwezi wa 3 wa mwezi wa ngapi? Wa 4. Tena kuna kundi moja lilipatia lenyewe likasema hivi, lilikosea na lenyewe likasema tarehe 14 mwezi wa Nisan, sawa, mwezi wa Nisan ndipo mimba ilitungwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Siku ya Pasaka anasema ndipo mimba ilifanya nini? Ilitungwa. Yaani yote ilikuwa ni mkanganyiko, ni makundi ya watu wanakaa kama hivi kusearch kwamba hebu tuangalie Yesu alizaliwa lini, tufanye birthday yake. Lakini ninachotaka nikwambie, kwa nini Biblia haikuweka tarehe? Haikuweka tarehe. Bwana Yesu. Haikuweka nini?
Tarehe.
Tarehe. Popote unapoona Biblia imekaa kimya, ina maana yake, ni somo. Halo? Popote Biblia ilipokaa kimya ni somo. Usiweke wewe kitu pale, ni somo, limeishia hapo. Maana Mungu aliona hakuna mantiki ya kukupa tarehe. Bwana Yesu apewe sifa. Haikuwa na mantiki, na ndio maana ukiona mitume kuhubiri kwao wanasema Yesu alikufa akafufuka. Hawakubezi katika kuzaliwa. Why? Kwa sababu sio kazi waliopewa. Bwana apewe sifa. Sio kazi walio kwa sababu tarehe haikuwekwa, ni Mungu mwenyewe alifuta isiwepo tarehe. Kwa hiyo tunapokuja sisi kutafuta tarehe, tunaitafuta vibaya kwa sababu hatuna historia. Bwana apewe sifa.
Amen.
Na kufundishe vizuri nielewe. Kulikuwa kuna waandishi wa Torati, waandishi, na kulikuwa kuna kitabu cha tarehe cha wafalme. Cha nani? Hakuna jambo ambalo ukienda kitabu cha tarehe halipo, lakini kumbukumbu ya kuzaliwa Yesu katika kitabu cha tarehe haipo. Nani afahamu kitabu cha tarehe cha wafalme? Eh? Mbona unasoma? Ukisoma Biblia kuna vitabu ina vikomandi visome. Sawa? Inafanya nini? Ina vikomandi visome. Kuna kitabu kinaitwa kitabu cha tarehe cha nani? Cha wafalme. Ukisoma habari za wafalme na tarehe, kila kitu mpaka siku ambayo, sawa, siku aliyokufa Daudi ipo tarehe yake. Siku aliyokufa Sauli ipo tarehe yake. Kwa nini siku ya kuzaliwa Yesu haipo tarehe yake? Mungu hakutaka. Bwana apewe sifa. Kwa hiyo kuna vitu vingi ambavyo kama kanisa tumevibeba, tumeviishi, sasa ni wakati wa kuviacha. Havina mantiki. Namshukuru Mungu kwa ajili ya kanisa la JCC.
Makanisa yote ya JCC hakuna kanisa hata moja lilisherehekea sikukuu ya Krismas. Labda mshirika mwenyewe huko nyumbani akasherehekea, lakini sisi makanisa yetu yote yote JCC hatukusherehekea na hatukuambiana, na kila mtu alikuwa makini. Hatukuambiana. Tumekutana juzi, kila mtu alikuwa na mambo ya msingi ya Mungu. Kama sisi tuna maombi, Bwana apewe sifa. Tegeta alikuwa na semina, Shinyanga walikuwa na semina, alafu wapi Muleba walikuwa na nini? Na semina neno la Mungu ambayo haihusiani na hiyo biashara inasema kuzaliwa Yesu tarehe 25. Tarehe 25, nasisitiza, tarehe 25 Yesu hakuzaliwa. Hey. Huko barikiwa mzee wangu, nimekuona. Tarehe 25 Yesu hakuzaliwa. Nasisitiza tena jamani, tarehe 25 Yesu hakufanya nini?
Hakuzaliwa.
Hakuzaliwa. Kwa nini? Uthibitisho upo wa kibibilia. Uthibitisho wa kibibilia ni kwamba mwezi wa sita Mariamu Magdalena nani? Nani? Ni nani? Malaika Gabriel. Malaika alitumwa kwenda wapi? Eh?
Kwenda kwa Mariamu.
Fungua katika kitabu cha Luka. Fungua katika kitabu cha Luka. Mtu mmoja kasome pale habari za kuzaliwa.
Luka 1 mstari wa 26.
Soma.
Nasema mwezi wa sita malaika Gabrieli alitumwa na Mungu kwenda mpaka mji wa Galilaya.
Mwezi wa sita. Sasa nataka nikupangie vizuri miezi ya Kiebrania hapa, ambayo ndio hiyo sasa. Anaposema mwezi wa sita sio huu wa Juni, sio mwezi wa nini? Wa Juni. Huo ni mwezi wa sita wa kalenda nini? Kalenda ya Kiebrania. Kalenda ya Kiebrania. Kalenda ya Kiebrania ilikuwa inaanza mwezi wa tatu na nusu mpaka mwezi wa nne na nusu. Huo ni mwezi kwa wa nini? Wa kwanza, ambao ulikuwa unaitwa Nisan. Sawa? Ulikuwa unaitwa nini? Nisan. Alafu mwezi unaofuatia ulikuwa unaitwa mwezi Iyari. Mwezi Iyari ambayo ni Aprili na Mei. Iyari ambao unaanza Aprili katikati mpaka Mei 5. Utakapopata nafasi nimekuwekea katikati hapo, lakini hizo tarehe zinabadilika, zingine tarehe 20 na ngapi, zingine zinaenda hivyo. Na tukipata nafasi zaidi tutaziangalia zaidi siku nyingine. Alafu mwezi kwa watatu ulikuwa unaitwa Sivan. Mwezi Sivan. Huu ulikuwa ni mwezi wa tatu ambao ulikuwa unaanza tarehe mwezi wa tano na nusu mpaka sita na nusu. Alafu mwezi wa nne kwao, Bwana Yesu asifiwe. Mwezi wa nne kwao ulikuwa unaitwa Tamuzi. Nani? Tamuzi. Sasa huyu Tamuzi tushamsomaga, si ndio? Eh? Na ambaye alikuwa ni mwezi wa sita na nusu mpaka saba ifa.
Ndio.
Bwana apewe sifa. Alafu huo ni mwezi wa ngapi huo? Wa tano. Mwezi wa sita, mwezi wa sita ni Avi. Avi. Huu wa tano sasa, sorry. Mwezi wa tano ni Avi. Mwezi wa sita ulikuwa unaitwaje? Utaandika miezi vizuri ili tunaposoma ikusaidie. Mwezi wa sita ni Elul, ambao Elul kuandikia, ambao Na nusu mpaka 9, ambao sasa ndio kwao ni mwezi wa ngapi huo? Ambao ndio malaika anaenda wapi?
Kwa Mariamu.
Sawa. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Mwezi wa saba ni Tishri. Mwezi Tishri ambao unaanza 9:30 mpaka 10:30. Mwezi wa nane unaitwa Heshvan au Meshvan. Heshvan au Mashvan. Huo ni mwezi wa nane, Heshvan. Heshvan ambao unaanza mwezi wa 10:30 mpaka 11:30. Utaona hapo Yesu alizaliwa mwezi gani sasa, ambapo lakini sitaki kwamba kuibaki uwe na sikukuu. Sawa, ujue tu, lakini usiwe na nini? Sikukuu, kwa sababu hatujapewa evidence ya tarehe kwenye nini? Kwenye Biblia na mwezi. Sisi ni nini? Kama walivyofanya wao research ili kuonyesha kwamba wanachokisema Desemba ni uongo. Mwezi wa tisa ni Kislev. Ambao ni 11:30 hadi 12:30. Bwana Yesu apewe sifa. Mwezi wa 10 ni Tevet. Mwezi wa 10 ni Tevet. Tevet ambao unaanza 12:30 mpaka Januari. Mpaka Januari. Mwezi wa 11 ni Shevat. Mwezi wa 11 ni nani? Shevat. Shevat ambao alikuwa anaanza Januari katikati mpaka Februari katikati. Shevat. Shevat. Alafu na mwezi wa mwisho ulikuwa unaitwa Hanak. Mwezi wa Desemba. Hanak. Hanak. Desemba ambaye alikuwa anaanzia Februari, sawa, mpaka Machi, kati kati. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Umeona hiyo mwezi? Kwa hiyo aliposema mwezi wa sita malaika Gabrieli alitumwa kwenda kwa Bikira Maria.
8:30.
Moja
Hiyo ilikuwa 8:30.
na ujue ni mwezi wa ngapi?
Mwezi wa 8:30. 8:30 mpaka 9.
Ehe. Kwa hapo ndo mimba ilitungwa. Kwa kutoka hapo nenda mpaka kuzaliwa. Sawa, ndio utajua kwamba sasa, je, ni kweli ilikuwa ni mwezi wa Desemba? Unapiga hesabu yako.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kwa nini nataka tuwafahamu haya? Nataka tuwafahamu haya kwa sababu tumeishi kwenye mapokeo kwa miaka mingi sana, na neno la Mungu ni linajichanua kila itwapo leo, linajichanua kwako ulifahamu, pate ufahamu wa kutosha. Tulipokuwa kwenye dini tulivikuta hivi vitu na vyenyewe pia vina discussion kubwa sana. Kuna mwaka kulikuwa kuna discussion kubwa sana redioni kuhusu Christmas, na kumbuka walikawa na theolojia wengi wa Tanzania, wakiwepo wakina Magembe, wakina Bukuku, wakina Mlishi, wakina Gamaliel Gamanywa, wengi kosa tarehe, wakakosa ushahidi wa kutosha. Kumbuka ilikuwa ni mwaka 2004 sikosei. Wakasema hapa tuje na dhimio moja, Yesu alizaliwa. Bwana Yesu, Bwana apewe sifa kwamba Yesu alizaliwa duniani. Kweli tunakubali Yesu alizaliwa duniani, lakini hatuipi nafasi hiyo siku na kuisemea. Jamaa mmoja juzi anahubiri anasema, unajua maana ya Christmas linatokana na neno la kidini la Kiingereza Christ and Mass. Sawa, ipe nini Biblia inasema? Biblia inasemaje? Kwa nini tutafute nje, tusitafute kwenye Biblia? Ukisoma Biblia tangia mwaka wa 33 Yesu anafariki, 34 mitume ipo inaanza inafanya kazi, mitume inapiga kazi mpaka mwaka wa 64 haijawahi kusherehekea Christmas, hawajawahi kushika Christmas hata siku moja, na hawajawahi kutuambia habari ya Christmas. Luka aliandika kitabu cha Matendo ya nini ya Mitume, alikimaliza kitabu chake miaka ya 62 mpaka 63, hajawahi kuandika Christmas, hajawahi kuandika kumbukumbu ya kuzaliwa kwa nani? Kwa Yesu. Wakina Timotheo, wakina Petro hawajawahi hata siku moja. Why leo chupa anakamata inampelekesha kitu? Why? Bwana Yesu apewe sifa. Karibu.
Bwana Yesu asifiwe. Mchungaji, mimi nasoma. Sasa kama tarehe 25 sio birthday ya Jesus. Kwa hiyo hapo kwenye tarehe 25 ni nani alizaliwa mpaka wakawa wanaiadhimisha hiyo siku yake?
Umechelewa kuingia darasani?
Ah ah.
Uliwahi? Wangapi walichelewa? Tunaanza darasani siku saa ngapi? Saa 3? Maombi tunaanza saa ngapi? Kwa hiyo sasa tutakuwa tunarudi pale pale kila wakati. Waliokuwepo tangia mwanzo tumeeleza hapa. Sawa? Nimeeleza hapa. Nikasema hivi, tarehe 25, tarehe 25 alizaliwa Mungu wapi? Uajemi. Sawa? Hii ni siku ya kuzaliwa Mungu wa Uajemi. Na sio peke yake, kuna miungu mingi ambayo imezaliwa tarehe 25 Desemba. Utaiona mbele ya safari mingi. Lakini Mungu ambaye alichukua nafasi kubwa ni huyu wa tarehe 25 ambaye alikuwa ni Mungu wa Uajemi. Ndio maana hiyo tarehe 25 ilikuwa inaitwa siku ya Sol Invictus. Alikuwa anaitwa Sol Invictus. Ndio siku yake, Sol ya Sol. Siku ya Sol Invictus. Huyo ndio alikuwa ndio siku yake, tarehe yake ya kumsherehekea huyu Sol Invictus. Yeye iko mingi sana, iko miungu mingi. Iko miungu mingi, lakini huyu alikuwa na nguvu sana. Kama Mungu jua. Mungu jua. Na nimekupa kwa nini imeingizwa kanisani. Nimekupa evidence. Nikakwambia Luka 1:70 na ngapi? 78. Wangapi walikuwa wakati wanasoma Luka 1:78? Nyosha mkono. Walikuwepo. Sima nusu kanisa nusu walikuwepo. Nisomee tena kwamba kwa nini iliingizwa kufanywa ya kanisa. Nisomee hapo haraka haraka. Mesha.
Kwa njia ya rehema za Mungu wetu ambazo kwa hizo mwangaza utokao juu umetufikia.
Mwangaza utokao wakiwa na maana jua.
Juu.
Wakiwa na maana jua, kwamba ili jua limetamkwa kwenye Biblia.
Jua.
Kwa hiyo wakaichukua lile jua wakalipa Yesu. Hapo anazungumzwa Yesu, sawa, lakini ametamkwa kama jua. Kwa hiyo wakaitafsiri moja kwa moja kwamba kumbe hili jua ndio Yesu. Sasa tunafanya nini? Tunalifanyia ibada ya kweli kweli, kwa sababu Biblia imefanya nini? Imesema. Mstari mwingine tulisoma kutoka kitabu gani?
Ufunuo 21:23.
Ufunuo 21:23. Tusomee tena. Tusomee.
Kwa Biblia inasema, na mji ule hauhitaji jua wala mwezi kuangaza, kwa maana utukufu wa Mungu hutia nuru, na taa yake ni Mwana-Kondoo.
Sasa sikiliza. Kwa hiyo wakaona katika Ufunuo, katika nini? Ufunuo, kwamba katika nchi mpya hapatahitajika tena jua hili hapa, kwa sababu Yesu mwenyewe sasa kama jua atalikaa pale kama jua, atakaa kama nini? Kwa akapiga tiki kabisa, hii ni Yesu kabisa, hii tarehe ni ya Yesu kabisa, kwa sababu tayari Biblia fa nini? Malaki ngapi?
4:2.
Soma Malaki 2.
Biblia inasema, lakini kwenu ninyi mnaolicha jina langu, jua la haki litawazukia.
Waliposoma hapo kwamba jua la haki, wakasema yeah, tufanye nini sasa? Ushahidi si unatosha huo? Ndipo Makristo ya kwanza ya Rumi au ya Roma yakaanza kuingiza hiyo sherehe kanisani, kwa sababu tayari Biblia na yenyewe inafanya nini? Imezungumza hapo. Imefanya nini? Imezungumza hapo. Sasa unaweza kunielewa? Bado. Hakuna kazi ngumu kama kuondoa dead doctrine ndani ya mtu. Tungapi? Kuondoa fundisho lililokufa ambalo tumeliishi miaka mingi, sasa kuliondoa ngumu. Bwana apewe sifa. Bwana JCC, Bwana apewe sifa. Nitaomba mkuelewe, hakuna kitu kigumu kuondoa dead doctrine ndani ya maisha ya mtu. Ni ngumu sana. Leo ukisema kubatiza watoto wadogo ni dhambi au ni vibaya, kuna mtu anaweza akakutokea na mapanga kwa mitaani. Akakutokea nini? Mapanga. Kwa sababu tayari kitu kimeshakimeza, amekiishi. Kwa hata sisi kuondoa hii kitu ndani ya ufahamu wako kwamba jamani, sio kweli, sio kweli, hiki kitu hakiko hivi. Kama tulikitukuza tulikosea. Jamani, tupite hapa. Wanaofanya Krismas tarehe 25 nini na nini, sio kwamba ni wadhambi, siwezi kuwaita wadhambi, lakini hiyo 25 Desemba ni sikukuu ya nani? Alizaliwa nani? Maana wao waliipa tuipe basi Yesu alizaliwa, lakini of course tarehe 25 Desemba ni Mungu alizaliwa, Mungu jua. Tena si mmoja, wa wengi, miungu mingi ilizaliwa ya kidania, ya kipagani mingi. Na ibada, walikuwa wanafanywa ibada. Walikuwa wanafanywa nini? Ibada. Na ibada hizo mpaka leo zina vitu vinaendelea kwetu. Ndio maana huwezi kukuta ile sikukuu inaitwa Pasaka. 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 Huwezi kukuta watu tunakwenda kula sikukuu Pasaka mikoani. Unaelewa? Lakini Christmas mji mzima Dar es Salaam umeisha. Watu wote wameondoka. Huko walikoenda ni kwenda kunywa pombe, kuzini, kutoa masadaka kwenye makaburi, Kumwaga damu. Je, sasa ile aim ya Mungu jua inakuja kuonekana sasa hapo. Kusudi la Mungu jua linafanya nini? Kuonekana. Kwa kutoa kafara, Ukristo na kafara havihusiani. Lakini sikukuu hiyo na kafara vinahusiana. Bwana apewe sifa.
Amen.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Si umeelewa vizuri? Vina mahusiano. Kwa sababu mwasisi wa hiyo kitu ni roho iko ndani. Kwa nyinyi mnasema Yesu Yesu Yesu, lakini ile roho yenyewe inawapeleka kuendelea kufanya uharibifu. Bwana apewe sifa. Kwa hiyo mtu anasherehekea Krismasi, mwache asherehekee, lakini yako madhara atakutana nayo. Yako madhara. Ndio haya tunayosema vipemara, komunio, vibatizo vya watoto wadogo, vitu vingi ni madhara yanaingia kwa watu. Na ndio maana kanisa leo hatuna ile nguvu ya kutosha. Tunakuwa na vitu vya mwemko tu. Karibu.
Asante mchungaji. Hapo umesomea hapo habari ya watu ambapo alizaliwa ni Mungu jua. Na kupata siku kama siku kuanzia Jumatatu mpaka Jumapili, na ni majina ya miungu. Kwa kusema Monday siku ya Mungu mwezi, lakini Friday ni siku ya Mungu alikuwa anaita Friday. Lakini hata Jumapili ni siku ya Mungu jua. Na maana tunakusanyika hapa ni siku ya Mungu jua na yenyewe. Na hiyo na yenyewe inakuwa.
Asante. Mwingine swali? Uliza. Napojibu na jibu wote kwa pamoja.
Mimi swali langu
Samahani mchungaji, naomba niweke hivi, tunapokusanyika hapa, je, tunamwabudu Mungu jua kwa sababu tunaabudu Jumapili kama wale wanaofanya wanaosherehekea kuzaliwa kwa Yesu tarehe 25?
Asante sana. Asante sana. Na wewe?
Na mimi nilikuwa kwenye 25 kwa sababu watu wao Wakristo wengi wanasherehekea Krismas. Unakuta Krismas ni sherehe kubwa kwa Wakristo, na wengi wanajua kwamba ni siku ya kuzaliwa Yesu Kristo. Kwa hiyo hawa wanayesherehekea wanafanya makosa,
Asante.
hairuhusiwi kusherehekea.
Haya, naomba turudi kwenye swali la Mesha kila siku. Turudi kwenye swali la Mesha kila nini? La siku. Bwana Yesu asifiwe sana. Swali la nini? Siku. Siku ya Jumapili kwenye Biblia inaitwa siku gani? Eh? Biblia.
Siku ya kwanza ya juma.
Siku ya kwanza ya juma.
Juma.
Siku ya kwanza ya juma. Kwa siku zilikuwepo. Kulikuwa kuna siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu, siku ya nne, siku ya tano, siku ya sita, siku ya ngapi? Ya saba. Nisikie kwa makini. Siku ya kwanza ya juma na siku ya saba ya juma. Siku ya saba ya juma, taifa la Israeli, Wayahudi wakapewa pumziko. Eh? Nini?
Pumziko.
Pumziko. Wao ni siku yao ilikuwa ni special kwa ibada. Siku ya nini? Ya ibada. Bwana apewe sifa. Unatambua hiyo? Kwa siku zilikuwepo. Majina yake na majina yake. Siku ya kwanza ya juma ndio siku alifufuka nani?
Yesu.
Yesu Kristo. Bwana apewe sifa.
Amen.
Ndio siku alifufuka nani?
Yesu.
Yesu Kristo. Baada ya kufufuka Yesu Kristo, ibada ya kwanza ilifanyika siku ya ufufuko ya Kikristo. Ibada ya hawa hapa walikuwa si wa Kristo. Naomba nielewe vizuri. Hawa walikuwa watu gani?
Wayahudi.
Eh?
Wayahudi.
Na wangapi walihudhuria wakati tunafundishwa hatima ya maagano? Eh? Nani alikuwepo? Mchungaji Frank alifundisha sana maagano ya kale na jipya. Nani alikuwepo? Nani? Nyosha mkono alikuwepo. Nyosha mkono juu. Ni wawili. Ni Joshua peke yake alikuwepo. Hatima ya vizazi. Si ndio alizungumzia maagano? Sawa. Sasa kama mlikuwa mmetembea naye vizuri, alifundisha vitu vingi sana. Kwa hiyo kulikuwa kuna agano la Mungu na nani? Wana wa Israeli. Akawapa taratibu za nini? Ibada. Na kiongozi wa ibada.
Bwana apewe sifa. Na aina ya ibada na namna ya ibada, ambayo na siku ya kukutana ilikuwa ni siku ya ngapi? Ya saba.
Ya saba.
Bwana apewe sifa. Bwana apewe sifa. Wakaishika siku ya ngapi? Saba. Katika safari yao ya kutembea na Mungu, wakafika sehemu wakafanya makosa katika Torati, Torati yao. Mungu akabadilisha mpango tena wa Torati. Akasemaje? Soma Yeremia. Karibu Yeremia mara moja. Nyinyi watu ambao mnakuwaga hafifu kwa vipindi, naomba mjitahidi sana. Haya mambo yashajijua sasa.
Yeremia ngapi?
Ngoja mara moja samahani. Oh. Moja. 31, 31 mpaka 33 na 4 na 5. Somea haraka haraka.
31, 31, Biblia inasema, angalia siku zinakuja, asema Bwana,
Angalia siku zinakuja, anasema Bwana.
Bwana.
Anamwambia nani? Angalia siku zinakuja. Israel. Kwa nini anamwambia Israel? Kwa sababu wameweka naye agano. Agano. Sawa, wameweka naye nini? Agano. Lakini sasa Mungu anarudi, anamwambia angalia siku zinakuja. Anamconfront, anamwambia angalia siku zinakuja. Endelea.
nitakapofanya agano jipya
Nitakapofanya agano jipya. Wakati anamwambia nitakapofanya agano jipya, tayari Mungu ana agano na nani?
Na Israeli.
Na Israeli. Anamwambia nitafanya agano jipya. Ina maana wakati anasema wako ndani ya agano tayari, lakini anamwambia nitafanya agano jipya,
na nyumba ya Israeli
Na nyumba ya Israeli na nyumba ya Yuda.
na nyumba ya Yuda.
Bwana sifa. Na nyumba ya Israeli na nyumba ya Yuda. Wakati anasema hayo, tayari Yuda, nisikize kwa makini sana. Yuda yuko wapi? Yuda yuko Babeli. Sawa? Yuda yuko wapi? Babeli. Israeli yuko wapi? Jamani, tunajifunza nini hapa? Israeli yuko wapi? Ashuru. Na tumejifunza sana kuona kwamba makabila hizi ziligawanyika, si ndio? Kukawa kuna Yuda na nani? Israeli. Israeli alipelekwa utumwani wapi? Ashuru. Ndio wa kwanza kubebwa. Wa pili Yuda akamalizwa akapelekwa wapi? Babeli. Na walipelekwa kwa ajili ya nini? Dhambi, kutolitii agano. Mchungaji kafundisha kutolitii agano, wakapelekwa utumwani, wakatandikwe, wakanyoshwe.
Ashuru.
Wakati huo ndipo Mungu anasema na Yeremia. Bwana apewe sifa. Anasema na nani? Na Yeremia, nabii Yeremia aliyebaki anamwambia Yeremia, tazama siku zinakuja nitakapofanya agano jipya na nani? Yuda na nani? Israeli. Endelea.
Bali agano hili ndilo nitakalofanya na nyumba ya Israeli baada ya siku zile, asema Bwana, nitatia sheria yangu ndani yao
Aha. Aha. Nitatia sheria yangu ndani. Endelea.
na katika mioyo yao nitaiandika,
Nitaandika. Aha.
nami nitakuwa Mungu wao, nao watakuwa watu wangu.
Aha.
34. Wala hawatamfundisha kila mtu jirani, wala hawatamfundisha kila mtu jirani yake
Wakisema
na kila mtu ndugu yake, wakisema, mjue Bwana, kwa maana watanijua wote, tangu mtu aliye mdogo miongoni mwao hata aliye mkubwa miongoni mwao, asema Bwana. Maana nitausamehe uovu wao, wala dhambi yao sitaikumbuka tena.
Atausamehe uovu wao na dhambi yao. Hapo hapo kwa wapi mdao wako utumwani. Sasa anasema nitafanya agano jipya. Kwa hiyo akisema agano jipya ndio anasema sasa, angalia huku kwamba la kwanza, agano la kwanza lilikuwa na taratibu Na sehemu ya ibada ilikuwa ni wapi? Ibada yao wanafanyia wapi? Ibada ya mwanzo walikuwa wanafanyia wapi na Israeli? Kanisani, hekaluni. Sawa, hekaluni. Na kiongozi wa ibada alikuwa ni nani? Kiongozi wa ibada yao alikuwa ni nani? Mchungaji Frank, si ndio? Mnajua tunakaa kimya. Kuhani. Bwana apewe sifa, si ndio? Waliokuwepo huko na huko utumwani wapi na wapi, ibada zao walikuwa wanafanyia kwenye nyumba gani? Sinagogi. Asante sana. Huyo sasa nani amejibu? Baadaye mchungaji Frank huyo apewe somo. Sinagogi. Bwana apewe sifa. Sasa walikuwa wanaabudia kwenye hekalu, sinagogi, na kiongozi wao alikuwa nani? Kuhani. Kwa hiyo baada ya agano kuvunjwa, utaratibu wote hata wa hekalu, wa kuhani, masinagogi, ina maana unafanya nini? Mpaka utaratibu wa siku unafanya nini? Unavunjika. Mpaka utaratibu wa zile sheria, nini? Sheria zinafanya nini? Vyote jamani, vilivunjika vyote, vyote. Zile sheria zote zikafa zote, zikaandikwa mpya ndani ya nini? Ya mioyo. Bwana apewe sifa. Ndani ya nini? Ndiyo maana leo ukila kitimoto sijui ukifanya nini, sio dhambi, kwa sababu wewe hukupewa hiyo agizo la kukula kitimoto. Aliyepewa agizo alikuwa ni wana wa Israeli, agano walifunga na Mungu. Bwana apewe sifa. Sasa baada ya kuja Yesu, kulisimika agano hilo ambalo hapa Mungu anamwambia nani? Yeremia. Yesu anakuja kulisimika agano. Halo? Agano. Anakuwa yeye ndio kiongozi mkuu wa nini? Agano Jipya. Agano la Kale kiongozi mkuu alikuwa nani? Musa. Asante sana. Musa alikuwa ndio kiongozi mkuu wa agano la kale. Sasa Yesu anakaa kwenye agano jipya, anasimika agano jipya. Sasa ili usimike agano jipya ndani ya watu ambao walikuwa na agano lingine, lazima utumie nguvu. Halo? Ili ulete utawala wako ndani ya nchi ambayo ilikuwa na mtawala, lazima utumie nguvu. Kwa Yesu akaanza kuweka utawala wake mpya Israeli. Akianzia wapi? Hekaluni. Kwa Yesu aliingia hekaluni kwa sababu kwenda kuweka utawala. Akijua kabisa watu wanaotawala, watu wanaomjua Musa wako wapi? Hekaluni. Na viongozi wao nani? Makuhani. Akawaconfront wao. Akaanza kudili nao kwanza. Kuonyesha kwamba jamani, hiki chakula tunachokifanya sasa hivi kimefanya nini? Kisha kucha. Muda wake umeisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Bali sasa hivi naweka agano jipya kwa damu yangu. Manake kwa damu, sio kama lile ukisoma katika Ibrania, sio kama lile ambalo babu zetu waliagizwa kule kulishika, ambalo lilikuwa kuukuu na kitu kilikuwa kikukuu karibu kufanya nini? Ibrania sura ya 8 utaona pale. Kinakaribia kufanya nini? Kutoweka. Akaambia sasa ninaweka kitu kipya. Moja ya kazi kubwa aliyobidi nayo ilikuwa ni siku ya Sabato. Alikuwa ni siku ya nini? Sabato. Ili waondoe hawa, lazima muende katika siku yao hii. Na siku yao hii ilikuwa ni lazima ukiingia ibadani hakuna kufanya nini? Ni kuabudu tu. Ukitoka unaenda wapi? Nyumbani. Nyumbani ni kula tu. Ni kula tu. Na ndio maana kule kwetu walikuwa wanapika makande Ijumaa jioni. Wanafukia kwenye migomba. Hamna friji. Kwa hiyo inachimbwa mgomba, inafukiwa pale, vyungu vinatulia pale, haribiki. Jumamosi jioni wanafunua migomba yao, wanatoa kando, wanaweka na kula. Maana yake hakufanya kazi tena. Hakuna kupasha, inaliwa cha baridi hivyo hivyo. Kinaliwa cha baridi. Na pia ilikuwa kama kesho ni Sabato, Unakaa kwa Mama Agnes pale, ibada iko hapa. Hutakiwi kutokea kule kwa French. Kule kwa nani? Kwa Mike hutakiwi. Hapo kwa Mama Agnes, hapo kwa mama mchungaji, hapa ibada hapa. Kwa wengine walikuwa wanakuja wanakaa karibu na wanaweza kalala hapo hapo ili kesho uende ibadani, ili kutokufanyia kazi hii siku kufanya kazi yoyote. Bwana apewe sifa. Yesu akaingia Sabato akaponya siku ya nini?
Sabato.
Hata maombezi yalikuwa afanyiki siku ya Sabato. Ilikuwa anakuja tu kuhani, anachukua kombo la chuo, anafundisha, anasoma, afundishi kama hivi, anafanya nini?
Nasoma.
Anasoma, anakukumbusha, alafu mara hapo mnafunga kitabu, mnaondoka nyumbani. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa Yesu akashughulika na Sabato, akaanza nayo. Wakamwambia, inakuwaje unaponya siku ya Sabato? Siku sita zipo za kazi, kwa nini wasije kaja? Akasema mimi ndimi Bwana wa Sabato.
Sabato.
Tena akamwambia, akasema Mungu anafanya kazi mpaka sasa. Akisema mimi ni Bwana wa Sabato, akiwa na maana kwamba badala ya kuangalia siku, halo, badala ya kuangalia siku unamwangalia, kwa sababu masharti ya Sabato ilikuwa ni fanya nini, ufanye nini siku, anasema katika zile amri, siku ya Sabato ulikuwa unafanya nini?
Amina.
Unaitakasa,
Takasa.
unaitakasa. Yaani wewe ulikuwa kazi yako ni kuitakasa, usiichafue hiyo siku ya Sabato. Bwana apewe sifa. Sasa Yesu anasema mimi ndimi Bwana wa Sabato. Bwana wa hiyo ambayo mnasema ni siku yenu, mimi ndio Bwana wa hiyo siku.
Sabato.
Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi ndio Bwana hiyo nini? Siku, ndio kiongozi wa hiyo siku. Hizo siku zote ni za kwangu mimi, manake zote za kwangu mimi. Kwa hiyo hakuna siku ambayo mimi kwangu ni yaani ni special, zote ni zangu. Ndio maana akasema mimi ndio Bwana. Kwa Yesu akaanza kudili na ibada na siku walikuwa wanaabudu. Bwana apewe sifa. Ukienda kwa mwanamke Msamaria, Yesu akamwambia nyinyi mnaabudu msicho kijua, lakini saa
Jua.
Inakuja.
inakuja ambaye waabudu halisi watamwabudu Baba katika roho.
Na kweli.
Anaanza kubadilisha staili za kuabudu kutoka mwilini kwenda rohoni. Bwana apewe sifa. Staili za kuabudu kutoka mwilini kwenda, anaanza kumwambia mwanamke Msamaria kwamba saa inakuja ambaye waabudu halisi watamwabudu Baba katika roho na kweli.
Rohoni.
Ibada kutoka mwilini kwenda rohoni. Yesu akaanza kuweka tena aina ya kuabudu. Hiyo ni aina ya kuabudu. Bwana Yesu asifiwe sana. Akaimaliza hiyo aina ya kuabudu. Alipomaliza aina ya kuabudu, Yesu Kristo akauawa, akafa. Siku ya kwanza ya juma akafanya nini? Akafufuka. Alipofufuka siku ya kwanza ya juma, akasema waambie wanafunzi na watangulia kwenda wapi? Kwenda wapi jamani? Eh? Kwenda wapi? Eh? Jamani, akaambia na watangulia kwenda wapi? Kwa Yesu aenda Yerusalemu tena.
Galilaya.
Eh?
Galilaya.
Hebu tutulie. Akaambia waambie na watangulia kwenda wapi? Eh? Eh? Mama Devi. Kwenda wapi? Galilaya. Bwana Yesu asifiwe. Amepata hajapata? Anasema amepatia, nyosha mkono juu. Nataka nijue. Amesema Mama Devi amepatia, nyosha mkono juu.
Wagalilaya.
Anasema Galilaya, nyosha mkono juu. Anasema Yerusalemu, nyosha mkono juu. Ambaye hajui chochote, nyosha mkono juu. Nyosha mkono juu, hata hiyo ni darasa pia. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu akasema waambie na watangulia kwenda wapi? Galilaya. Kwa Yesu akaenda Galilaya kama alivyosema, akaenda Galilaya. Akaenda Galilaya, kwa Galilaya alifanya nini? Akakutana na kina nani? Eh? Naam. Akakutana na nani? Na Yuda. Wangapi wasema alikutana na Yuda Galilaya? Nyosha mkono.
Wanafunzi wake wakamtukuza, wakafanya ibada, na ndiyo sosi ya ibada kwanza Jumapili pale, ushindi wa Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Baada ya nini? Ushindi wa Yesu Kristo pale, na ndipo ikaitwa siku ya Bwana. Jina la siku ya Bwana ilianza pale baada ya Yesu Kristo kufufuka. Ikatoka jina siku ya kwanza ya juma ikaitwa siku ya nani? Siku ya kwanza ya juma ikaitwa siku ya nani? Na ndio Yohana anasema na alikuwa katika roho siku ya nani? Ya Bwana, ambayo ilikuwa ni nini? Jumapili. Na alikuwa katika roho, ndipo anaanza kualikwa kwenye ibada ya mbinguni. Alikuwa kwenye nini? Siku ya nani? Ya Bwana. Kwa haya wanapotokea mtu akasema kuna mtu kazaliwa Jumatatu, Jumatatu, Jumanne, wamekuta tayari kuna taratibu zingine zilikuwepo, watu tayari walishafanya ibada za kuabudu huyo mtu ambaye ni kamili, lakini wao wakaja wakachomeka ibada zao humo ndani. Sasa ni tofauti na sherehe ambayo ya Christmas. Umeelewa? Karibu tena.
Bwana asifiwe sana. Na swali vile vile kwa mchungaji.
Karibu.
Kija kimantiki kabisa tunajua Yesu alizaliwa
Kabisa, Yesu alizaliwa, hamna shida.
kwa uthibitisho wa Isaya 9:6 hadi 7. Lakini vile vile kuna ile tukio la kufufuka kwa Yesu Kristo ambao ni Pasaka.
Sio.
Kwa mimi binafsi basi nizungumze niseme kwamba Christmas, kwamba tunajua Yesu alizaliwa, basi nisitumie neno Christmas, niseme Yesu amezaliwa. Sasa kama alizaliwa, ni matukio ambayo tukiileta pamoja na Pasaka tunasherehekea asilimia kubwa sana kimwili. Bwana asifiwe sana. Kwa asilimia kubwa sana udhihirisho wa matukio, asilimia kubwa sana watu tunasherehekea kimwili, na ndio maana anakuwa matokeo yanakuwa ni madogo sana. Sasa kama ni hivyo basi, kiroho tukizungumzia ile hali ya kuzaliwa kwa Yesu, maana yake Yesu anabidi azaliwe kila siku kwenye maisha yetu sisi. Sasa basi ina maana hakuzaliwa tarehe 25. Na ni kweli kabisa, sio tarehe rasmi. Sio kwamba kwa sababu umefundisha, mimi mwenyewe nilikuwa nafahamu. Lakini
Wangapi walikuwa wanafahamu kwamba Yesu hakuzaliwa tarehe 25 Desemba?
kuzaliwa tarehe 25.
Ambao walikuwa wanafahamu, nyosha mkono juu. Asante.
Mimi mwenyewe nilikuwa nafahamu hakuzaliwa tarehe 25. Lakini ninachojua Yesu amezaliwa. Ina maana kama Yesu alizaliwa, najua kabisa mimi binafsi ninaweza nikawa na siku yangu basi nasherehekea kesho. Ina maana sio lazima nisherehekee tarehe 25 au tarehe 1, tarehe 2. Ina maana Yesu anazaliwa ni kila siku. Lakini vile vitu vinakuwa havina uthibitisho mkubwa kwa sababu tunavichukulia muda mwingi kimwili. Nimekutolea mfano mchungaji, kwa mfano hata Pasaka yenyewe. Pasaka inakuwa haina udhihirisho ule unaotakiwa ukilinganisha na vile inavyotegemewa kwamba Yesu anazaliwa, kwamba Yesu anafufuka. Akifufuka tunaona mtu akifufuka au kipindi alichofufuka kweli alifufuka kweli. Hata uthibitisho na madhihirisho yalikuwepo. Sasa basi unaposema kwamba Christmas haipo,
Ipo kwa wale wanaoiamini, lakini kwa wale ambao wanajua maandiko haina kitu kama hicho. Kwanza nikusaidie kitu kimoja. Neno Christmas wameiforce kupeleka kwenye lugha ya Kiingereza, lakini asili ya neno Christmas ilikuwa ni lugha ya Kilatini ambayo Christ ni kuuawa, sawa? Mass ilikuwa ni misa, neno misa ilitumika neno misa kwamba ilikuwa ni sherehe ya kipagani, ilikuwa inasherehekea kuuawa kwa nani? Kwa huyo ibada ya kusherehekea kuuawa kwa nani? Ehe, hawa walikuwa ni wapagani. Sasa watu wakachukua ustaarabu wa kizungu wakaleta Christmas, lakini ile Christmas yenyewe ilitoka kwenye Kilatini, maana yake misa, masi ya misa, misa nini? Ya ibada. Na ile Christ nini? Maana yake ni msulubiwa.
Kwa hiyo ilikuwa ni sherehe ya kushangilia mtu mmoja aliyesulubiwa ambaye alikuwa anasumbua ulimwengu kwa Walatini. Kwa Walatini ambao walikuwa wapagani. Kwa hiyo walikuwa wanasherehekea kwamba jamaa mmoja alikuwa analeta usumbufu, alifanya nini? Kwa hiyo ilikuwa ni ibada ya kushangilia. Ndani ya ibada hiyo vilikuwepo vitu vingi vilikuwa vinafanyika, vingi vilikuwa vinafanyika vya kipagani, zikiwepo utakaso, takaso za kuingiliana kimwili. Si umeelewa vizuri? Sawa, ikiwepo unywaji wa damu za watu. Sawa, unywaji wa damu za nini? Za watu. Kwa sababu ilikuwa ni kipagani kabisa, ikiwepo ilikuwa ni ibada ya mapepo wanashangilia. Watu wakachukua wakapeleka kwa Kiingereza. Kwa leo sisi tukitafsiri tunakimbilia kwa Kiingereza, lakini asili yake ni Kilatini, ambayo ilikuwa na maana nini? Sherehe ya kushangilia kuuawa kwa Masihi. Sasa malizia,
Sasa je, hapo kama unasema Christmas, basi ndio maana mwanzo kama unakumbuka nimesema nisitumie neno Christmas. Nikasema nitumie kwamba Yesu alizaliwa. Na sisi tunajua kabisa kama kuzaliwa alizaliwa sio tarehe 25.
alizaliwa,
Hatujui tarehe.
hatuna tarehe.
Lakini kiroho anazaliwa kila siku kwenye maisha yetu.
Sawa
Sasa basi ina maana kuzaliwa kwa Yesu ni sherehe ya kila siku
sawa,
kiroho, na kufufuka kwa Yesu ni kila siku. Ni vitu ambavyo vinafanyika kila siku. Maana yake kufufuka maana yake anakuwa ni mpya. Kama kuzaliwa anakuwa ni mpya kila siku. Maana yake jana anakuwa tofauti na leo. Hivyo hivyo na maisha yetu yawa hivyo. Sasa unaposema mwanzo hapo kidogo na mkanganyiko, kwa sababu ulikuwa unasema haipo kabisa.
asante sana. Sasa naomba nikusaidie tena hapo. Tunaposema kwa nini Biblia haikuweka wazi, tuna maana gani? Kwa nini Biblia haijaandika tarehe ya kuzaliwa Yesu? Tuna maana gani? Tuna maana Biblia ndiyo last say. Hakuna mtu ambaye ana mamlaka ya mwisho kuongea duniani nje ya Biblia. Biblia ndio last say. Ikisema kitu ndio hicho hicho kinafuata. Bwana apewe sifa. Ulioleta meaning ya kwamba kila siku Yesu amezaliwa kwa maisha yetu au kila siku Yesu anakufa kwenye maisha yetu. Tunaporudi sasa katika kitu kinaitwa spiritual meaning, spiritual maana za kiroho, maana za kiroho, kuna kitu tunaita development, kwamba mtu anazaliwa, mtu anakuwa. Mtu hazaliwi kila siku katika hali ile, ila mtu anazaliwa anakuwa, na anapokuwa anakuwa katika nini? Aina gani ya ukuaji? Leo unapookoka, okoka leo, sawa? Unapookoka leo, tunatarajia kesho tuone matunda. Bwana apewe sifa. Unashakirudi darasani, nisikilize. Unapookoka leo, we expect tomorrow tuone matunda. Lakini unapookoka leo, unapookoka kesho, unapookoka kesho kutwa, kuna vitu ambavyo hatutaviona ukibaki katika elimu hiyo. Yesu alituokoa mara moja. Hakuna kuokoka mara mbili. Mara moja. Tendo la kuokoka ni mara moja. Pale unapomkubali Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, ni tendo la kuokoka. Tendo la kuokoka. Baada ya tendo la kuokoka, kinachofuata ni kubaki katika uzao ambao umezaliwa nao. Ndio maana waraka wa kwanza Yohana sura ya 3 mstari wa 9 mpaka 10 nasema, aliyezaliwa na Mungu hatendi, maana uzao wa Mungu unakaa wapi? Ndani yake. Akiwa na maana hawezi kuwa na routine ya makosa yale yale, kwamba juzi nilikuwa nalewa, yaani unaendelea na mambo yale yale. Lazima kuna Hali itakwambia wewe sio wa huku. Kwa hiyo ukishaokoka, tunachotegemea ni mtu kukua. Kukua. Bwana apewe sifa. Ni kwa nini? Ukuaji. Lakini ukuaji wako ukiwa umebaki katika viwango vya toba yako. Viwango vya nini?
Ya toba.
Toba yako, kwamba mimi nimesema sitakaa kwenye dhambi tena. Sikae kwenye dhambi tena, lakini naendelea kukua kiokovu, kujifunza Mungu na kumfanania Kristo, kwa sababu tunabadilishwa, tunakuwa mpaka kufikia kimo ambacho ni nani?
Kristo.
Kristo. Bwana apewe sifa. Sasa lazima ukue. Ukue. Kwa hiyo unaposema kila siku unaokoka, kila siku unaokoka, kila siku unaokoka, inakuwa si kweli. Ila tunasemea katika maneno, naifafanua vizuri, katika maneno ya kusema kwamba kila siku mimi Bwana Yesu anazaliwa maishani mwangu, maana yake ni kwamba kila wakati nimebaki katika tumaini nililoliamini. Sio kwamba leo tena nitanyosha mikono niokoke, kesho ninyoshe mikono niokoke. Hapana, ni kubaki katika viwango vile vile, kwamba siishi dhambi, siangalii dhambi, sitaki dhambi, nimenyosha njia yangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukisema hivyo hapo nakuunga mkono. Lakini ukisema kwamba kila siku kwamba leo koka, kesho koka, kesho kutwa tena nakoka, utegemee mtu ambaye hatakuwa hata siku moja. Bwana apewe sifa. Bwana apewe sifa. Nadhani umeelewa au? Nilikuwa ndio hivyo kwa sema hivyo kwamba kuokoka kila siku au? Faster faster.
Hata hapo mchungaji, kuna kitu kingine kwa utaratibu tu wa kawaida, hii tarehe 25 nafikiri inatengeneza kabisa katika kumbukumbu za akili kwamba kujua kwamba Yesu alizaliwa.
Ndio. Basi tulia hapo hapo. Tulia hapo hapo. Hakuna mwanadamu anayeweza kusaidia Biblia. Moja. Nimerudia tena. Bible is the last say. Haihitaji kuungwaji mkono na wanadamu. Inajiunga mkono wenyewe. Halo? Halo? Kwa hiyo kwamba tarehe 25 nikumbushe kwamba Yesu alizaliwa duniani. Eh? Halo? Umeelewa? Haina mantiki yoyote. Kwa sababu hiyo tarehe 25 kuna watu hiyo tarehe 25 wameandaa gesti, baa, pombe kwa sababu na wao wanakumbuka siku ya 25 amezaliwa nani? Sasa imewasaidia nini? Imewasaidia nini? Kuna watu wamekodi kenta zimejaa nini? Pombe, kwenda kunywa. Tena wakitegemea tunakutana Krismas, Yesu amezaliwa, Yesu amezaliwa. Kwa hiyo badala ya mema inazidi kuangamiza watu. Biblia inasema watu wangu wanafanya nini? Someni vizuri andiko. Watu wangu wanafanya nini? Wanafanya nini? Anasema wanaangamizwa, onyesha mkono juu. Wanaosema wanaangamia, onyesha mkono juu. Nyosha sasa. Haya, nani huko correct hapo?
Angamizwa.
Eh?
Wanaangamia kwa kukosa maarifa.
Wana?
Wanaangamia kwa kukosa maarifa.
Sasa kwa nikusaidie kitu kimoja. Mtu mmoja nitafutie hilo andiko kwanza. Ilipo. Biblia, andiko, andiko, andiko. Andiko huwa. Andiko nafanya nini? Huwa. Kwa hiyo ukilikosea andiko, maana yake imebadilika. Na maana yake ikibadilika, linakuwa tena si neno lenye pumzi ya Mungu. Kama neno likikosa pumzi ya Mungu, linapata pumzi ya nani? Bwana apewe sifa. Bwana apewe sifa. Aliyepata mstari nani?
Watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa.
Bwana angamizwa. Rudia tena.
Watu wangu wanaangamizwa
Bwana angamizwa kwa kukosa maarifa. Umeelewa? Haya, endelea chini hapo. Endelea chini kidogo.
kwa kuwa wewe umeyakataa maarifa,
Kwa kuwa wewe umekataa maarifa,
mimi nami nitakukataa wewe.
nitakataa wewe.
Bwana apewe sifa. Kwa hiyo kuna kuangamizwa kwa watu na wanao wenye ufahamu wanaoangamiza na watu wenye nini? Ufahamu wa jambo wanakuangamiza wewe. Kwa hiyo kuna maangamizi mengi yanafanyika kwa watu kwa sababu ya kutokuwa na nini? Maarifa. Kwa hiyo ni watu wanaangamizwa, sio wanaangamia. Sasa ukisema wanaangamia, umebadilisha nini? Maana. Na ukibadilisha maana kwako haina faida. Ndio maana neno lazima ulisome kama lilivyo. Bwana Yesu asifiwe. Kosha, umeelewa? Ulisome kama lilivyo na likae, linakuwa msaada kwako kipindi ambacho linahitajika kutoa msaada. Karibu, endelea.
Hapo sasa hapo ni kwamba ulipokuwa unasema kwamba hiyo haipo,
Tarehe 25, kwamba unasema tarehe 25 kuna watu wanakumbuka Yesu.
kama umeeleza,
Kwa hiyo inatusaidia
umesema ni vyema sana, kwa sababu kwamba kuna watu kweli kama wanavyoeleza, wengine wanapanga kwenda sehemu kwenye klabu, kwenye guest, ni sawa, lakini hata watu wengine wanaitumia hiyo hiyo kufanya ibada.
Asante sana.
Lakini sasa vile vile swala linakuja moja katika uhalisia wake
Kufanya, nisema kufanya ibada. Tunatulia hapo eh.
katika kufanya ibada ya kimungu kabisa, malengo kwamba hii kuzaliwa kwa Yesu ni swala la kiroho. Yeye alifanya kiroho kabisa, sio tu katika masuala mengine labda kupika, kula na kufanyaje, ambao ni kiujumla ndio inafanyika hivyo, lakini vile vile katika mtazamo wa kikawaida kabisa wa hasa kwa watoto wadogo, nichukulie labda ukisema kabisa kwamba Christmas haipo, basi inabidi utafute namna ya kuwawekea kwamba Yesu alizaliwa. Yaani uwawekee, sio uwekee katika namna gani, kwa sababu unawapa mkanganyiko mgumu sana ambao yaani hawawezi kuelewa.
Asante sana. Asante. Asante. Nikujibu. Sasa katika kitu ambacho ni cha msingi sana, cha msingi sana ambacho kilisababisha Ibrahim akaitwa rafiki wa Mungu kilikuwa ni nini? Mtu anajua kwa nini Ibrahim anaitwa rafiki wa Mungu? Asante. Jibu.
Kwa sababu alikuwa na imani ya kutetereka.
Imani ya kutetereka. Mwingine? Kutii. Mwingine? Mwingine? Kuheshimu. Mwingine? Hey. Nimegundua watu sio wasomaji wa Biblia. Watu sio wasomaji wa
Rafiki wa Mungu kwa sababu alitembea sawa sawa na Mungu anavyotaka.
Asante. Sasa sifa ya Ibrahimu kuitwa rafiki ya Mungu ilikuwa ni moja tu, kwa sababu atawafundisha watoto wake na watoto watoto wake kufanya nini? Kumjua nani? Mungu peke yake. Si kwa sababu alimtoa Isaka, kwa sababu kipindi anaitwa rafiki wa Mungu hana mtoto. Sawa? Hana mtoto. Kwa ile tendo la kiimani la kwenda kumtoa Isaka lilikuwa bado. Lakini Mungu anasema huyu ni rafiki yangu, siwezi kuficha kitu. Kwa sababu gani? Atafundisha watoto wake na watoto watoto wake kumjua nani? Sasa ili uwe rafiki wa Mungu lazima uwafundishe watoto wako kumjua nani? Na Mungu utaweza kumfundisha watoto wako kumjua ni Mungu wa kweli, ni Biblia, sio kuwatafutia vitu vya kuwapetipeti. Kama ni mbichi mpe mbichi, kama ni kavu mpe kavu, usipoze poze. Unaelewa? Yaani sasa hivi ndio pakuambia kabisa watoto, jamani, ile mnaosema tarehe 25 Yesu alizaliwa ni uongo, wanangu, ni uongo kabisa. Uongo kabisa. Waelewa hivyo. Usiwatafutie sijui ni siku ya Noela, sijui ni siku ya Father Christmas, kwa sababu yote yaliingizwa huko, yote yaliingia huko kwa ajili ya kusaidia watu kufanya ile siku na nguvu. Umeelewa? Hawa kina Father Christmas walikuja kutia nguvu ule upagani kama hujui. Na ndio na sisi tutatumia neno kuondoa upagani ndani ya watu kama walivyotumia nguvu. Zawadi, kulikuwa kuna siku za zawadi, Boxing Day, wakatoa zawadi, zawadi zina, unaweza ukapewa viatu, ndani ya viatu kumewekwa pipi.
Umeelewa? Mtoto wanapewa watoto nini na nini ili kupenda ile siku. Kwa hiyo shetani aliinvest, kama kusaidia maisha yake. Shetani aliinvest kweli kwa nguvu kubwa. Na kuanzia mwaka 1400 hapo na 1409, 1490 na kitu hapo, ndipo alitumia nguvu kubwa kuinvest haya mazawadi, maboksi, nini na nini, ili angalau watu jisikie rahisi. Yes, yes, kuithamini siku ile na kuthamini sikukuu. Kwa hiyo haikupigiwa debe na Mungu, ilipigiwa debe na wanadamu. Halo, Bwana apewe sifa. Yesu alipozaliwa, Biblia inasema kabisa, Yesu alipozaliwa kwenye hori la ng'ombe, sawa? Malaika wakatokea wachunga kule kondoo, wakamwambia jamani, katika mji wa Daudi amezaliwa nani? Eh? Toto. Kwa tarehe kila kitu. Jamani, kipindi Yesu anazaliwa, nisikize kwa makini sana. Kipindi Yesu anazaliwa, kulikuwa kuna watu wanaitwa waandishi.
Waandishi.
Waandishi. Waandishi, nani anajua waandishi? Waandishi walikuwa ni watu ambao ni makini kuandika vitu vyote vya kiroho vinavyotokea katika Israeli, hata na sheria. Hawakuandika habari za Yesu. Nikusaidie. Hata mfalme alikuwa madarakani. Mfalme alikuwa wapi? Madarakani. Hakujua habari za Yesu mpaka alipoendewa na kina mamajusi. Kwa nini? Zilifichwa. Zilifichwa kwa watu. Yesu akazaliwa. Baada ya mfalme kuendewa na mamajusi, akatangaza kuwa watoto wapi? Wa Israeli. Alipiga tu hesabu kuanzia muda huu mpaka muda huu, inawezekana hapa katikati huyu mtoto mtampata. Wakafanya nini? Wakaangamiza. Lakini alifanya udadisi, akasoma vitabu, akaona tu kweli katika Yerusalemu kutazaliwa nani? Masihi. Kweli imetabiriwa atazaliwa. Ni wapi, ni lini, ni wapi, sehemu gani, sijui. Inawezekana wakina mama alichosema ni kweli, ndio akafanya nini? Mauaji. Lakini kipindi hicho kulikuwa kuna waandishi watunza kumbukumbu wazuri, lakini kwa habari ya Yesu hawakutunza. Kwa nini? Mungu hakutaka. Mungu, kwa nini Mungu hakutaka? Tukamuulize yeye, sio sisi. Usitafutie majibu kwa nini Mungu hakutaka, hutapata jibu. Hapa ndio tunarudi katika sifa za nani? Za Mungu. Anajua yote, anaweza yote. Mwanadamu aliyemuumba hawezi akaenda kwanza kuelezea Mungu kinagaubaga na vitu vyake vyote, huwezi. Kwa nini alikataa Yesu asiandikwe kwenye Biblia, asiandikwe tarehe? Kwa nini ameandika tarehe ya kufa? Kwa nini wameweka Israeli wanatoka Misri? Kila kitu kipo. Kwa nini? Kama wana kumbukumbu mpaka miaka Israeli kama Misri miaka 430. Kwa nini ishindikane kupatikana hesabu ya Yesu siku anakufa? Kwa nini? Mungu hakutaka. Wanapewa sifa. Wanapewa sifa. Kwa hiyo kuitumia hiyo 25 Desemba kama kukumbusha fahamu kwamba Yesu alizaliwa duniani haina mantiki yoyote. Haimsaidii mtu yoyote. Kinachomsaidia mtu ni kumjua Yesu, kwamba Yesu alikufa na kufufuka. Na ndio maana mitume wote walipopita walisema habari za Yesu kufa na kufanya nini? Kwa sababu imani yetu imejengwa hapo. Kufa, kufufuka. Bwana sifa. Ndipo imani imejengwa hapo. Mtu akimwamini Yesu akiokoka, imeisha hiyo. Halo. Hiyo imeisha. Kuamini Yesu na kuokoka, biashara imeisha. Kwamba alizaliwa lini, ilikuwaje, hiyo si yako. Mungu hakutaka uhangaike na vitu. Ndio maana ukisoma hapa, nikikusomea nani ni historia, ni kwamba ni watu wengi sana, wengi walikaa, kila mmoja akaona tarehe yake. Hii tarehe 25 unayopiga kelele ni Konstantino ndio aliamua, mfalme wa mwisho mwenye nguvu, mwaka 300 sawa mpaka 337, ndio alisema sasa hapa hiyo kwa sururu kwa majembe, hapa hakuna kuondoa, na iwe siku ya Jumapili hii isibadiliki, tarehe 25 isibadiliki. Hii aliyesimamia zoezi alikuwa ni Konstantino. Baada ya Konstantino kuingia kanisani kwa mwongofu, akasema ni hapa tunasimamia hapa.
Hakuna kubahatisha tena hapo. Ikaenda ikafa. Haikuendelea, ilikufa. Imekuja kufufuka mwaka 1000 na miaka kadhaa huko ndio imekuja tena kufufuka. Hii Christmas tunasema. Haikuendelea, miaka 300 ilianza ikaenda ikafa tena. Ikaja ikafufuliwa tena katikati hapo. Ikatiwa nguvu na yule anaitwa Father Christmas, yule papa ndio alipa nguvu. Yule alikuwa ni papa. Alipa nguvu. Ndio akaipa nguvu ile siku. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Ukitaka hata historia yake pia utapata. Yule Father Christmas. Sasa imefika nafasi. Makanisa, majumbani, utaona picha Yesu hata kuona, utaona ile zeli imewekwa na madevu yake. Jamani, nasema uongo? Nasema uongo? Nasema uongo? Ili iwe Christmas, utaona miti imepambwa na ile zeli imewekwa na ndevu zake nyeupe hapo. Sasa asomaye na afahamu.
Nafahamu.
Asomaye na afahamu.
Nafahamu.
Kusudi linarudi kule lilipotolewa, kwamba ilikuwa ni Mungu jua, na tunapoelekea tunarudi kule. Hapo katikati uko ndani ya Kikristo, lakini kwa sababu ni batili, si kitu halisi, lazima kinarudi kule kule. Ndio maana leo unamuona Father Christmas amechukua Christmas yote. Ulikuwa ukiangalia juzi Marekani wametengeneza gari kama ilijengwa, wameweka bonge la Father Christmas linapita mitaani, linakokotwa na gari, linakokotwa na gari mitaani. Haleluya! Sasa tunarudi kwenye ile mini yenyewe ya 25 Desemba ambayo ilikuwa ni Mungu jua. Tunarudi bila kujielewa. Bwana apewe sifa. Ile tarehe 26 kugena zawadi, Boxing Day. Boxing Day, zawadi za upendo, za kutongozeana. Humo. Bwana apewe sifa. Kwa hiyo kuna vitu vingi ambavyo vipo. Sasa naomba nizungumzie swala la ibada ambalo Meshaki umeongea. Bwana apewe sifa. Kama Christmas, mnaisema hiyo Christmas hiyo ingekuwa tu ni issue ya kukumbuka Yesu alizaliwa ikaishia hapo, mimi nisingekuwa na shida na nyinyi. Issue ya kuingiza nini? Nini? Hiyo ni kosa kubwa sana. Kuifanya ibada ya Christmas, kwa sababu kila ibada ina mwasisi wake. Ibada ya Agano la Kale ilikuwa na mwasisi wake na kiongozi wake. Ibada ya Agano Jipya ina mwasisi wake na kiongozi. Hii ibada ambayo inaitwa ya Kristo ilikuwepo before, hamjaifanya ya kanisani, ilikuwepo, ilikuwa inaitwa Christmas. Sawa, ilikuwa inaitwa nini? Christmas. Ilikuwepo na ilikuwa ya Mungu jua.
Jua.
Kwa hiyo kilichobadilishwa, badala ya kusema jua tunasema nani? Yesu. Tunasema nani? Lakini nikusaidie kitu kimoja. Nikusaidie kitu kimoja. Kitu kimoja nikusaidie ambacho unatakiwa ukijue. Kama kuna kitu makini ambacho tunatakiwa ukiangalie, ni kitu kinachoitwa ibada. Kitu kinachoitwa nini?
Ibada.
Ibada. Ni kitu makini sana. Na nasema, narudia, Mungu huwa anapatana na watu kwenye nini?
Ibada.
Mungu huwa anachana na watu kwenye nini?
Ibada.
Kwenye ibada. Yaani hivi ni vitu ambavyo vya msingi sana. Kwenye ibada unapatana na Mungu, kwenye ibada utaachana nani? Na Mungu. Hapa kwenye ibada. Ibada hii ilikuwa ya nani? Ilikuwa ya nani? Kama ingekuwa ni sikukuu tu mnakutana mnashughulikia tu, lakini hamna ibada. Safi sana. Lakini ibada ilikuwa ya nani? Hapa ibada ilikuwa ya nani? Mwasisi wa ibada hii alikuwa ni Mungu. Tena ilikuwa ni miungu zaidi ya 6 imeungana hapa. Miungu zaidi ya 6 imeungana hapa. Nachelea, nataka sasa nifundishe kwa sababu muda wenyewe unakaribia kuisha. Ili Jumapili ijayo tena tunaendelea. Uliza swali lako. Yeah.
Nashukuru.
Asante sana.
Sasa je, kama hiyo Kama hiyo umesema kwamba issue ya ibada inakuja. Je, ina maana nataka uniambie waliofanya ibada siku ya tarehe 25 walikuwa wanamwabudu Mungu jua?
Uliza swali lako.
Bwana Yesu asifiwe. Mimi hapo kwanza nashukuru, hata mimi mwenyewe nilikuwa mmoja wapo wa kuiabudu hiyo siku nikiamini kwamba ni siku ya kuzaliwa kwa Kristo.
Umesikia?
Leo nimetambua.
Ngoja kwanza, umesikia?
Sijasikia vizuri.
Umeongea kwa sauti kabisa.
Nasemaje? Hata mimi nilikuwa na imani kwamba tarehe 25 mwezi wa 12 ni siku ya kuzaliwa kwa Kristo. Hapa ndo nimepata kuelewa. Lakini pia narudi kwenye swali langu. Sawa, tulikuwa tunajua hicho kwamba tarehe 25 siku ya kuzaliwa Kristo, na unatuambia kwamba Pasaka ndiyo siku ambayo inatambulika kwamba ni siku ya kufa kwa Kristo, ndio kwa kufufuka kwa Kristo. Lakini kinachonishangaza, mbona Pasaka huwa haiangukii kwenye tarehe husika kama tarehe 5 au 6 au ngapi, au kitu gani ambacho kinatumika kuhesabu mpaka kujua Pasaka ndio siku ya leo?
Asante sana.
Kigezo gani kinatumika?
Asante. Haya, la kwako lilikuwa linasema
Mungu inasema wale watu waliokusanyika ile siku kufanya ibada, ina maana walikuwa na ibada, wanafanya ibada katika ile tarehe.
ile siku. Asante.
Katika ile tarehe waliofanya ibada, je, walikuwa wanamfanyia Mungu jua?
Walikuwa wanafanyia Mungu au wanafanya Mungu jua. Haya. Bwana Yesu asifiwe. Ninarudia tena Meshaki hapa kwenye ibada. Nimesema hapa ishu ya ibada ni ishu ambayo sensitive sana, ya umakini sana. Mungu anachana na mtu kwenye na anapatana na mtu kwenye.
Ibada. Ibada.
Unaweza ukasema unamfanyia Mungu ibada, lakini kumbe umfanyie Mungu ibada. Sawa. Yule mwanamke Msamaria akamwambia, nyinyi mnasema eti mkono wa Israeli ndio kwa nini? Kwenu kuna nini? Pa kuabudu. Yesu akamwambia, nyinyi mnakiabudu msifanye nini?
Sio kijua.
Lakini wao kwao walikuwa wanaona kweli wanaabudu. Wanafanya nini? Ibada kwa Mungu wao. Lakini kumbe wanaabudu kitu asicho. Na tumesoma pale, watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Kwa hiyo kuna kuangamizwa kwa kukosa maarifa. Watu wakiwa wanaangamizwa. Mwasisi wa hiki kitu, nimesema hivi, ukitaka kupata picha zaidi, rudi kwenye picha ya asili. Ukitaka kupata neno maana ya kitu, nenda kwenye asili. Wewe unayekurupukia huko mbele hujui, lakini rudi kwenye nini? Asili. Kwa hiyo matukio mengi yaona yanatokea katika kipindi hiki, usishangae, kwa sababu rudi kwenye asili yake. Asili yake ni Mungu jua.
Yaani pastor, mimi hapo kidogo haijaja akilini kwa sehemu moja. Nikimaanisha namaanisha kwamba ina maana wote waliokuwa wamekusanyika na ukizingatia tena na hapa kanisani hiyo siku tulikuja. Japo mimi sikuja, kwa dharura zangu mimi mwenyewe.
Asante. Bwana kujibu kwanza. Sisi hatukuja kwenye ibada. Sisi tulikuwa tuna maombi ya siku 21.
Lakini maombi na yenyewe si sehemu ya ibada.
Maombi ya siku 21 ni siku iliyotokea kwenye maombi yetu mpaka ambayo tunaendelea mpaka leo, si ndio? Jumatatu, ilikuwa Jumatatu. Mimi nilikuwa kazini.
Jumapili
Ilikuwa ni Jumapili.
Jumatatu, ilikuwa Jumatatu.
Tatu kazini.
Krismasi ilikuwa Jumatatu.
Christmas Jumapili, leo Jumatatu.
Sasa nilichokuwa namaanisha hapa, kwa nini sasa kama ilikuwa ni siku ya Mungu jua, kwa nini tusingekuja sasa?
Jumatatu. Sisi hatukuwa tunaabudu ibada ya Krismasi. Sikilize. Sisi tulikuwa na ibada ya maombi. Hatukuwa na ibada ya Krismas. Hapo tulikuwa meetings. Ibada ya maombi kwa Mungu, ibada ya Krismasi kwa nani?
Kwa Mungu jua.
Yes. Sisi tulikuwa na ibada ya nini?
Ni maombi
Ya maombi jioni. Wengine walikuwa na ibada ya Krismasi kwa Mungu.
jua.
Sasa na mimi swali yangu ilikuwa ni kufanya ibada katika ile siku. Ndio ilikuwa ni zoezi.
Nimeshakufundisha hapa, nikwambia hivi. Nimeshakufundisha hapa. Nikasema hivi. Nikwambia hivi, siku is not a problem. Kwa sababu vitu vingine vimeingia katika siku, haviwezi kuingia katika kitu ambacho hakipo. Vimeingia kwenye siku ambayo tayari ni ya nani? Siku ni za Mungu. Ila kusudi la hapa liko wazi. Tatizo ni kwamba mfano leo ni lini? Jumapili. Kesho ni lini? Jumatatu. Kesho naenda kazini, si ndio? Akatokea mtu akasema leo ni siku ya Mungu, sawa, Mungu fulani, lakini mimi siku ile ni ya kwangu ya kazi kama kawaida. Yeye ameingilia ratiba Zangu, mimi siko naye.
Sawa.
Umeelewa? Siko. Lakini huyu Krismasi ameingilia ratiba za ulimwengu mzima, ameustopisha ulimwengu mzima, ameaminisha ulimwengu mzima kwamba yeye siku Yesu Kristo alizaliwa.
Zetu.
Umeelewa? Kwa hapo kuna ratiba ya kitu kufuata mtu na kuna watu kufuata ratiba ya kitu. Hapa ni kwamba ni Mungu jua, sawa? Mungu jua, watu wamemfuata ratiba yake, wameingia humo na sosi ya kuingia. Sasa naomba sikize kwa makini. Sosi ya kuingia ni kwamba nikufundisha, kasema vipi, kalenda ya Gregory, sawa, na kalenda ya Kaisari. Ya Kaisari ilikuwa siku 30, sawa, zilikuwa zinarudia. Katika mirudio walikuwa wanatembea na jua. Ncha ya kaskazini na ncha ya kusini, kuna kipindi jua linaonekana, kipindi jua halifanya nini? Halionekani. Kipindi jua linaonekana ikawa ni tarehe 20 na ngapi? 25. Sawa. 20 na ngapi? 25. Ikadondokea 25 ambayo ni Mungu jua. Ikadondokea na watu ambao walikuwa wanaabudu tarehe 21, 22, 19. Wanaabudu nini?
Mungu wa Uajemi.
Walikuwa wanaabudu Mungu, walikuwa wanafanya ndio Krismasi yao, kumbukumbu ya kuzaliwa na Yesu. Mfalme aliyekuwepo akasema, turudi kwenye Biblia. Nimekusomea kwenye Biblia. Akasoma akaona maneno ambayo yanamuongelea nani? Yesu kama jua. Ikapelekwa moja kwa moja ikawa tarehe 20 na ngapi?
25.
25. Lakini kwamba ziligongana sherehe za nini? Hiyo ya tarehe 25 ya Yesu na 25 nani?
Mungu jua.
Zikagongana. Kwa hiyo akaamua afanye kitu hiki.
Kimoja.
Alipokuja Konstantini akasema hakuna kuhamisha tena hapa. Umeelewa? Kwa hiyo ilikuwa siku ya sikukuu ya siku Mungu nani?
Jua.
Jua. Kwa hiyo ya Krismasi ambayo ilikuwa inapiganiwa, wengine wanasema mwezi wa tatu, wengine wanasema mwezi wa kwanza, wakina Epifano wanafanya Januari, wengine tarehe 6, tarehe ngapi, wengine wakaamua sasa tuingie hapa kwenye jua, kwa sababu Biblia imesema jua. Kwa hiyo wao wamejichomeka kwenye nini? Kwenye jua. Sio jua limejichomeka kwenye ratiba ya mwezi wa tatu. Sawa? Bali wanadamu ndio wakajichomeka kwenye nini?
Kwenye jua.
Kwenye Mungu jua. Sasa umeelewa vizuri?
Kwa hiyo ina maana sasa tusingekuwa na ratiba ya maombi ile siku, tusingekuja kufanya ibada. Ndio. Inamaanisha hivyo.
Nimekuambia hivi, makanisa yote ya JCC, yote ya JCC, sio hapa, yote yako mangapi? Manne. Hakuna kanisa limekuwa na Christmas. Kila kanisa kuanzia Midizini hapa Shinyanga na kanisa jipya la hapa Muleba, wote tulikuwa na programu zetu za kawaida. Bwana apewe sifa. Na hakuna hata mchungaji aliyemtumia mchungaji mwenzake heri.
Ya Kristo.
Kuna mtu alimtumia heri ya Christmas hapa, nyosha mkono juu. Yupo? Yupo? Karibu mama ya kumalizia.
Bwana Yesu asifiwe.
Tutaendelea Jumapili ijayo mpaka ikae kwenye akili zenu.
Mimi havinisumbui sana, isipokuwa hapo penye ibada ndio pana changamoto. Swali langu na nahitaji kusaidiwa kidogo. Tarehe hiyo kufanya ibada, kanisa la JCC tu ndio litakwenda mbinguni kwa sababu halikufanya ibada, au na makanisa mengine yote ambayo ni ya kiroho yaliyofanya ibada kwa ajili ya sikukuu ya Krismasi hayatakwenda mbinguni kwa sababu yamemwabudu Mungu jua? Na ni kitu ambacho makanisa mengi ya kiroho yanaabudu, na unakuta watu wanakesha makanisani wakipamba na kuweka ile miti Krismasi, yani hivyo. Je, watu hawa sasa wataenda mbinguni? Hawataenda mbinguni kwa sababu ibada. Umesema kwamba watu wanapatana, Mungu anapatana na watu kwenye ibada na anaachana na watu kwenye ibada. Mimi naomba tu hapo.
Ambalo lilo swali la mwisho, maana muda ushaisha mpaka watoto wameingia ndani. Jumapili mchungaji endelea kuandika maswali ya mengine.
Mchungaji, siulizi swali.
Uulize swali. Unamjibu. Karibu. Sasa naona darasa unajibu wenyewe kwa wenyewe. Haya, karibu. Na somo lishaanza kuingia.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa mimi ninavyojua.
Kwamba kuna neema, si ndio? Sisi hapa kama kanisa la JCC tumepata neema ya kujua. Tumejua kwamba siku kuabudu siku ya Christmas sio sahihi. Wale wengine huenda hawajui, kwa wanaangamizwa kwa sababu bado hawajapata nini? Maarifa. Sisi ambao tuna maarifa alafu tukaja tena kuabudu hiyo siku, tunakuwa tunaangamizwa. Sasa sijui kwa nini, yaani tunajua alafu bado tunakosea. Kwa sisi hapa tutahukumiwa kama mtu anaenda kinyume na anajua, ila wale hawajui. Kwao sisi ndio tunatakiwa tuwafundishe wale.
Kwa hiyo unataka kunithibitishia kabisa mtu amefanya huduma miaka 50 na anasema kwamba yeye ni mwalimu wa theolojia, alielewi jambo hili?
Naomba sasa nijibu kisifupi namna hii. Sikiliza, nataka nitoe ushuhuda. Nataka nitoe ushuhuda. Nitoe nini? Ushuhuda ambao unaishi. Niliokoka mwaka 2002. Sikiliza kwa makini sana. Niliokokea kanisa linaitwa Ubungo TAG. Ubungo TAG wangapi wanafahamu? Ubungo TAG. Wanafahamu kanisa linaitwa Ubungo TAG? Liko stendi ya mkoa ya zamani. Ehe. Nikawa mimi ni mwalimu wa somo la Roho Mtakatifu. Mama Abigaili, naomba sikiliza kwa makini sana. Mwalimu wa somo la nani? Wa Roho Mtakatifu. Mwaka 2008 aliokoka mama mmoja akaingia kanisani. Nisikilize kwa makini sana. Akaingia kanisani. Alipoingia kanisani yule mama akakutana na mimi. Naomba tusikilizane. Akakutana na mimi. Nilipokutana naye nikamwambia, mama, unahitaji maombi, hauko salama. Sikiliza kwa makini. Unahitaji maombi, hauko salama. Akaniambia kweli nahisi kama siko salama. Siku moja akaja kwenye maombezi, nikaomba naye. Nikagundua ndani yake ana spiriti mbaya kuliko maelezo, ambayo inahitaji mimi na yeye kuomba kwa muda mrefu, kwa kina, kwa kuzama kabisa kwenye maombi. Yaani ni nini? Ni agent wa shetani. Kabla sijafanya hilo tukio la kuingia kwenye maombi, yeye akawahi kwa mchungaji. Sawa, akawahi kwa nani? Kwa mchungaji. Alipowahi kwa mchungaji, akamwambia mchungaji, naona ndani yangu kuna huduma ya kinabii. Huduma ya nini? Huduma ya nini? Mchungaji naye kwambia huyo ni katibu wa kanisa la TAG. Na huduma ya kinabii. Mama Abigaili, naomba unisikilize. Ana huduma ya kinabii. Akakaa mchungaji mezani ofisini, akamalizia kila